Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama kama ilivyokuwa mwanzo. Tumecheza mechi ya kwanza tukuweza kupata matokeo, tumekuja kucheza mechi ya pili hatujaweza tena kupata matokeo. Kwetu sisi imekuwa ni jambo la huzuni, kwa sababu tuitegemea leo tutafanya vizuri ili tuweze kupata pointi tatu, lakini kwenye mpira kila kitu ambacho kinakuwa sicho ambacho likitegemea lazima kikuumize. Kwa hiyo tumekosa matokeo tena leo, kwetu sisi nabaki kutuumiza, lakini tunaamini kukosa matokeo leo haimaanishi kwamba mashindano mengine hatutakuja kufanya vizuri. Tuna wakati mwingine wa kujipanga na kuja kufanya vizuri tena. Kwa hiyo kwa mchezo uliobaki naamini tutakuja kucheza, na tunawapongeza Fountain Gate kwa kuwa na mchezo mzuri, kwa sababu walitumia nafasi aliyoipata. Nafasi moja hiyo wameitumia, lakini sisi tumeshindwa kutengeneza nafasi na tumeshindwa kuzuia kile ambacho wenzetu wameconvert. Kwa hiki kilichotokea tumekipokea na ni funzo kwetu, tunaenda kukifanyia kazi.
Maswali? Hamna. Tuambie.
Nini ambacho umejifunza zaidi kwenye mazoezi ya msimu huu ambacho unaenda kufanyia kazi msimu ujao kwenye ligi kuu?
Moja ya kitu kikubwa, kila siku unatakiwa uwe bora, kwa sababu vile ambavyo wewe unategemea utakuwa bora, kuna mwenzako naye anataka kuwa bora zaidi yako. Kwa hiyo naamini tunatakiwa tuje tumejipanga vizuri, tuwe tuna quality ya wachezaji nzuri, lakini tuamini kabisa kwamba mashindano ni magumu, huwezi ukaja na matokeo. Kwa hiyo hata sisi tuliamini sisi ni wazuri kuliko hata wengine, lakini tumepata majibu kutokana na kile ambacho tumekuja kukiona. Kwa hiyo tumepata funzo, tunaenda kujifunza tena kwamba mashindano yajayo tunatakiwa tufanye vizuri zaidi ya hapa tulivyofikia.
Kwanza tuanze kwa kushukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza mchezo wetu salama na tumemaliza salama, hatujapata injury ya kutisha, hata injury ndogo ndogo tu kwa wachezaji wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wa leo tumeweza kupata matokeo alama tatu. Tunashukuru, ni maandalizi mazuri ya mchezo unaofuatia. Nafikiri ushindi wa leo umetupa nguvu na umetuinua tena ili tuweze kupambana na mechi inayofuatia tuweze kupata ushindi. Matumaini yetu mechi inayofuatia pia tutapata matokeo ili tuweze kuvuka hii hatua, tuweze kwenda hatua ya nusu finali kama ilivyokuwa malengo yetu.
Kocha, mchezo unaofuata pengine ili uvuke inaweza pengine ikawa inakulazimu ushinde na si vinginevyo, lakini tayari una disadvantage ya kipa wako namba 1 kupata kadi nyekundu leo. Hii inaweza ikawa ina ugumu kiasi gani kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Kwanza mechi ya inayofuatia ni lazima nishinde ili niweze kuvuka. Nikipata suluhu, nahisi sijui kulingana na matokeo yanayotokea naweza nisiende, inaweza ikawa mbaya kwangu. Kwa mimi naenda kujipanga, naenda kujiandaa kwa ajili ya ushindi tu. Kadi ya golikipa wangu itaniathiri ila sio kwa ukubwa, kwa sababu yule ni golikipa wangu namba 2. Namba 1 leo alikuwa hajaamka vizuri, akaanza namba 2. Kwa hiyo niwatoe hofu tu, tuna golikipa namba 1 na yuko sawa na imani akiamka sawa basi mechi itaendelea, lakini na golikipa namba 3 pia haiwezi kutuathiri sana kwenye mechi yetu ijayo.